Yaani mtangazaji una mambo wewe.
Ah, wewe yani wewe funguka tu, yani wewe funguka.
Kweli alinipigia simu akaniambia anataka tuonane. Nikamwambia basi sawa, nitapokuwa na nafasi, nitapomaliza kazi za nyumbani nitakupigia simu uje unifuate. Akaniambia basi haina shida. Kweli nimekaa, kwanza nikaa kama sitaki nimdanganye, yaani nikaa kama leo inakuja inaniambia nenda,
Japo unampenda.
nikasema huyu mtu asije akawa anataka tutoke, afu kumbe mtu mwenyewe akawa anahitaji tu labda kitu chingine alafu akaniacha. Nikaa kama nafikiria, yani nawaza. Baadaye tu nikampigia simu mdogo wake nikamwambia, mimi naomba uniambie ukweli, kakako hana mtu yoyote. Mdogo wake kweli akaniambia kakaangu alikuwa ashaikuwa na mahusiano, lakini yule mwanamke alimsaliti, akawa ameachana, akawa ameapa kabisa hatakuja kuwa na mwanamke wa aina yoyote. Mimi mwenyewe nimeshangaa, yani kwako imekuwa nini? Yani kuna kitu gani ambacho kakiona kwako? Nikamwambia unanithibitishia mimi sio sitaki, unanijua? Akaniambia Hanifa, mimi najua ndio hauna mahusiano, hujawahi kudate na mwanaume aina yoyote, na ndio maana hata na mimi kakaangu alivyohitaji kuwa naye nikaamua kumpambania. Basi nikaoga, nikamaliza, nikampigia simu nikamwambia mimi
Kwa hiyo ukaoga kabisa.
sasa utoke nyumbani kwenu umefanya shughuli kuanzia asubuhi mpaka saa 10 usioge?
Na basi nisamehe.
Hapana. Mimi mwanamke lazima niwe msafi.
Sawa. Sawa.
Haya, nikaoga, nikampigia simu, akaja kule akanifuata, tumeenda mpaka nyumbani kwao. Nimefika, tumeingia ndani, tumekaa, tumepiga story, akaniuliza umekula, nikamwambia mimi nilikuwa nishakula. Akasema basi ngoja tu nikakuletea hata maji, nikamwambia basi sawa, akatoka nje. Yaani ile anatoka nje nikaanza sasa kwanza kuogopa. Kwa sababu nilikuwa naangalia movie, naangalia vitu vingi kwenye simu kwa
Hey, kakuachia na movie.
yaani nikaa nafikiria yani mwanaume na mwanamke wakiwa ndani inakuwa vipi, yani mwanaume na mwanamke tena watu wapenzi.
Kuja dadeki.
Yani nikaa hivyo vitu navifikiria japo sijawahi kuvifanya. Kaja na maji kweli, nimekunywa yale maji, nimekaa tumepiga story kawaida kama wapenzi. Yani najua wewe lazima uwe na mpenzi.
Ndio bwana, ndio wewe.
Baadaye akaanza kuniambia, akaniambia bwana Hanifa, mimi bwana naomba tu leo nikabidhi moyo wako. Nikamwambia bwana moyo wangu mimi nishakukabidhi, unataka nikabidhi? Akasema hamna, sio hivyo.
Kwa hiyo ulikuwa unataka kumkabidhi moyo wewe uende. Yaani kwamba baki na moyo wangu mimi niende zangu.
Niende nikamwambia mama, mimi moyo wangu nishakukabidhi, mama mimi nakupenda.
Ehe, ikawaje?
Akasema hamna, kuna kitu nataka kutoka kwako. Nikamwambia unataka kile? Yani nikazuia kama sielewi, lakini mimi ni mtu mzima, nikaa nisha, kwa sababu nilikuwa na miaka 18.
Kwa hiyo ina maana kwamba hapo ina maana kwamba moyo lakini moyo unakudunda hapo.
Yaani hapo naogopa, natetemeka.
Yaani leo Mungu wangu.
Nilikuwa natetemeka hatari.
Ehe.
Basi nikamwambia haya, niambie tu kitu gani? Akanisogelea karibu, akaniambia bwana mimi nataka mapenzi. Nikamwambia unasemaje?
Ukajifanya kama ulikuwa hujui.
Nikamwambia msubiri, sogea kwanza pembeni. Wewe mi leo? Nikaambia hapana, leo haiwezekani bwana. Nipaka siwezi, yani siwezi. Yani kiukweli tu naomba uniamini. Na ukifanya hivi yani huwezi amini, sito date na mwanamke wa aina yoyote. Wewe ndio utakuwa mwanamke wangu nini? Wanaume mpo kwa gani mna maneno matamu.
Unaona shughuli?
Basi nikaambia ila mimi mwenzio naogopa. Akasema najua mimi mdogo wangu kaniambia kila kitu, usijali kuhusu hilo. Yaani hautoumia, hautofanyaje. Yaani akawa ananibembeleza basi. Nikamwambia haya basi sawa. Tukasahau.
Hehehe.
Haki ya Mungu.
Shashasha.
Hicho kitu hicho sisi yani usiombe, yani wewe ni mwanaume.
Unaona shughuli hiyo? Sasa wakati unarudi nyumbani sasa, hukuona au kuwa katika mwendo wako ile nyumbani unarudi mzazi hajakushtukia.
Nilipanda bodaboda, alinipakiza kwenye boda kwa sababu nguo nilikuwa nimeenda nimevaa kwanza nguo nyeupe, ikabidi mdogo wake anipe nguo maana nguo ilichafuka.
Hey, kwa muda wake akajua tayari.
Ikabidi yule mdogo wake kwa ni mkubwa ashayaanza hayo mambo.
Kwa hiyo akajua tu tayari.
Hey, ikabidi anipe nguo, akanipa nguo nyingine kwa kiukweli niliposhuka kwenye bodaboda, yani kipindi tunapanda tu nilikuwa najihisi naumia. Kushuka kwenye bodaboda bahati nzuri sikukutana na mama, lakini asubuhi yani sasa ndo nilianza sasa kusikia maumivu sasa yale yenyewe sasa mpaka ikanibidi nishinde ndani. Mama akiniambia baba, mama najisikia vibaya, sijisikii kutoka nje. Niliumia, yani kikwetu tuseme niliumia.
Mama hakuhisi kitu.
Mama nilivyomwambia naumwa, alihisi labda nyie si wasichana, labda atakuwa ni ukubwa au akasema basi sawa, una vitu unazo?
Mambo yenu yale.
Nikaambia ndio. Basi yeye akasema basi, kwa sababu mamangu alikuwa ni mtu wa biashara, kumbe binti yake tayari.
Kumbe tayari. Ehe.
Basi nikaa na chat naye, naambia bwana mimi naumia, akaniambia mimi nimkatalia, nikamwambia mimi bwana hicho kitu, akasema hamna, yani hivyo ili uzoe inabidi turudie.
Sirudi tena.
Nikamwambia hapana. Tulikaa kama mwezi hivi, yani sitaki hata kuonana naye kwanza, yani kama nikaanza sasa kumchukia sasa. Lakini yeye akawa anaonyesha upendo, anakuja nyumbani kwetu ananiletea zawadi, ni vitu yani anafanya ni upendo kama wote yani, lakini mimi nikaa kama sitaki, nikamwambia bwana mimi sirudi tena hicho kitu. Baadaye tena siku nikampigia simu mwenyewe, nikamwambia bwana mimi nimekumisi, nataka tuonane.
Mfana kwa nini?
Akaniambia basi sawa, haina shida. Siku hiyo nidanganya nyumbani, nikamwambia mimi naenda, kuna sehemu tunaenda, kuna kazi ambayo tunahitajika tuende tukaifanye, kwa hiyo naweza nikalala huko huko. Kwa nilienda
He? Kwa hiyo wewe ukaona sasa ile yale maumivu ngoja sasa nikayakeshe.
yaani nikaenda kulala siku sema sio kwamba alifanya kama vile labda kukomeshana, hapana, kidogo tu kaniacha nikapumzika zangu asubuhi.
Sasa wewe ushaumia. Sasa unaona uliumia, sasa una ujasiri gani wa kuona kwamba sasa kwenye maumivu haya nikayakeshe sasa?
Sasa kama nilikuwa naenda kuyakeshea, mimi sikuwa nafurahi kwenda kukaa na mpenzi wangu na
Sio sasa umesema narudi naenda kukesha kulala kuna nini na nini huko huko. Maana yake sasa unataka kulala.
sasa na vitu vingi nilikuwa kama nataka niwe, je, ana mwanamke mwingine ambaye usiku anachati na mimi, kumbe anachati na mwanawe. Na yani nilikuwa naenda kwa ajili ndio nimemiss, pia nilikuwa naenda kumwangalia, je, usiku ninapokuwa yeye yupo huko na mimi nipo kwetu, ana mwanamke mwingine?
Hukuona kwamba kumbe mwenzangu anaumiaga, bora aumie peke yake huko.
Basi nikaa nimeenda usiku tumelala, asubuhi pamekucha, nimeoga zangu, nikamwambia basi twende unirudishe nyumbani, nikarudi nyumbani. Kwa mahusiano yakaendelea hivyo, ila ndio
Siku ya pili hukuumia.
niliumia, ila sio sana. Sababu si nilikaa muda mrefu, nikaa mwezi mzima.
Kuna kakitu fulani ukawa sasa unakahisi.
Baadaye sasa nikiwa yani akinitumia message
Ladha kidogo ya pili ile.
zile siku zingine nikaa naona ladha.
Okay. Kwa hiyo ile ya pili ile sasa ladha hii maumivu kwa mbali.
Asa ile maumivu kwa mbali sio sana, ila tukirudia yani kuna vitu vinabadilika, yani kunatoka uchungu na kuja utamu.
Tunaendelea, anaongea na mimi, unaongea na mimi katika kipindi chetu hiki pendwa RFK TV Online ndani ya nyumba na mimi Samir Rado. Tunapiga mastori hapa na pale, unaongea, unatoa yale yaliyoko moyoni ili ubaki uhuru, yale ambayo yanakuumiza, yale ambayo yanakukera unayatoa, unaongea na mimi ili ubaki huru na hatimaye ukafanya na mambo yako mengine ukawa huru.